Asante sana maridadi, pozi kibisha. Alright. Na bila kupoteza wakati basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ala tunakuingilia moja kwa moja hadi sehemu moja kuru upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki, na ni pahali na ambapo bichi kuna jamaa fulani kwa jina la Wolfgang. Wolfgang mwenyewe ndiyo huyu hapa basi, bila shaka pale is a Russian Spetsnaz Special Forces retired commando. Ala, is a Spetsnaz retired. Na hapa basi kuna watu waliweza kuhusika na kifo hapa basi, bila shaka pale ukipenda cha bibi yake. Ala, baada ya kutumwa kwenye mission kukabiliana na kikosi fulani cha kimagaidi, magaidi walifanya revenge kwa kumuua bibi yake. Baada tu ya kumuua bibi yake, naye akaamua basi lazima aweze kukabiliana na wao moja kwa moja, one by one, one after the other. Ruti ni za mwanzo mwanzo asinima. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, jitu ndilo hilo, jina ni Wolfgang. Wolfgang is a Russian Spetsnaz retired. Ukipenda hapa basi bila shaka para Russian Special Forces retired. A Spetsnaz sasa, Spetsnaz. Ukisikia Spetsnaz unajua ni Russian Special Forces. Lakini sasa Wolfgang is retired na ako na machungu zaidi hapa basi bila shaka pale mwanzo hawa watu walihusika na kifo cha bibi yake. Kwanza akikuua anakupora. Ukikufa ndũngĩgĩkua no thina thimũ. Kwanza hii naona ni iPhone. Asante sana. Maridadi. Kisha zinga mkononi. Zinga mkononi design kama hiyo, hataki mchezo. Hataki mchezo hata kidogo. La, hataki mchezo hata kidogo kwamba kwa hesabu machingana. Bibi yangu mkaua. Mnakuja mnapata bibi ya mtu na mnajua ni bibi ya mtu na kisha mnamuua. That is making one very big mistake. Kumbe kuna mtoi fulani ambaye alikuwa gara zenyewe hizi. Kuna mtoto fulani kwa jina la Maria ambaye alikuwa gara zenyewe hizi wakiwa hapa basi na babake, lakini babake ni moja kati ya wale magaidi. Na jamaa wetu hataki kujua, mliua bibi yangu, mkaua bibi yangu, mkaua watoto wangu, sasa mtapenda. Na hapa kuna Maria. Sasa Maria alishindwa kunaenda namna gani, na alikuwa amekuja ara zenyewe hizi hapa basi, shule zilikuwa zimefungwa, alikuwa amekuja kumcheki babake. Ololo yaye ashalala. Niko na bulletproof, pigwa risasi. Ai, ololo yaye. Maria anachomoka sasa kwenda kucheki babake, na ukikufa huyu jamaa anakupora iPhone ni vibaya sana. Thimu uli thimu nijue kuria ciendagio. Mimi najua pahali naweza ni kanini nikauza simu. For the things. Mudhena wewe kula risasi moja mbili tatu. Ala, you killed my wife and my kids. For that you die. Kuja hapa basi akamnyang'anya bunduki akaweka kando stari kama hiyo, na kama kawaida akamnyang'anya simu. Kumbe mwenye ameuawa ni babake Maria. Maria na yeye ndiye huyu. Alichungulia. Ala, si huyu watoto. Mpaka gaidi anamwambia don't kill my daughter. But yale marisasi amesukumiwa hawezi akapona. Oye yae. Ashanala. Olole yaye. Alimcheki hapa basi yule mtoi design kama hiyo hapa basi ameua babake tayari, kumbe mamake na yaye tayari aliweza kuiaga dunia wakati ambapo alikuwa anamzaa yule mtoi.
Villain.
Wakati yule mtoto alikuwa basi anazaliwa, hiyo ndio siku mamake aliweza kuiaga dunia. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, title la sinema ni The Punished. Punished. Hii ni kumaanishwa hapa basi, hii ni kumaanisha mtu aliyeteswa kwa njia moja ama ingine, kwa makosa ama kwa tabia zake. Kuwa punished ni kuteswa, na mateso ni za aina nyingi, dogo brother wapenzi watazamaji.
Let's go take.
Mateso ni za aina nyingi zaidi, lakini ukweli ni kuwa title la sinema hapa basi ni The Punished. Barabara. Asante sana maridadi, pozi kibisha. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa basi bila shaka pale tunakuja kumpata jamaa wetu. Alikuja kupiga simu design kama hiyo.
Alikuja kupiga simu hapa basi bila shaka pale ukipenda kwa mama fulani. Baada ya kuacha kazi ya kuwa mwanajeshi wa kikosi cha Spetsnaz, siku hizi anafanya kazi kama ya mercenary. Kumbuka amefanya revenge ya kifo tayari hapa basi bila shaka pale cha bibi yake. Bibi yake aliuawa, jamaa wetu ameweza kufanya revenge, ameweza kufanya revenge ya kifo hapa basi bila shaka pale cha bibi yake. Amelipisha kisasi kwa kifo cha bibi yake, amelipisha kisasi kwa kifo cha bibi yake na mtoto wake. Na kwa hivyo sasa this time round chenye ambacho kilimleta Razinyuiza, alikuja hapa hospitalini. Mwanzo wakati alikuwa anafanya haya mashambulizi hapa basi bila shaka pale aliweza kuumia, na kuna mama fulani amempigia simu. Mwanzo mtazamaji, nataka ushike vizuri zaidi. He's now a mercenary. He's a retired Spetsnaz, but he's now a mercenary. Kumbe Maria na yeye aliamua kutoroka hospitalini. Hana mama na babake aliuawa, na hospitali yenye Maria aliletwa ndipo bado jamaa wetu aliletwa. Kwa hivyo sasa Maria aliamua kutoroka hapa basi pale hospitalini. Maria aliamua kutoroka kutoka hospitali. Cheki maneno. Maria aliamua kutoroka kuchomoka hapa basi hospitalini. Anachomoka hapa basi mpaka na maji hospitali kidogo rrr, akafungua elevator. Ashalala. Ameamua kutoroka hospitalini. Asante sana. Maria ameamua kutoroka hapa basi pale hospitalini. Madaktari wajamuona. Asante sana. Nakumbuka lile hospitali ambapo hapa basi huyu mtoto aliletwa ndio hospitali bado ambalo jamaa wetu aliweza kuletwa. Ala, ashalala. Asante sana. Huku Maria alichomoka design kama hii. Cheka maneno. Maria alichomoka design kama hii. Ala, akapatana na jamaa wetu. Na wakati babake aliuawa, Maria hakumark hii sura, kwa hivyo hajuagi kama huyu ndiye aliua babake.
Is a lot more dangerous than wandering.
Na kwa hivyo alikuja kuulizwa, we Maria, mtoto unaenda wapi?
Right.
Naye mtoto akamuuliza, kwa nini unavuta bangi hapa na wewe ni mtu mkubwa?
Reasons. Now are you gonna give me a ride or
Ya, mimi nataka kutoroka hapa, utanipea lift? Ati lift? Kwani huogopi mimi naweza kuwa ni terrorist?
What if you turn out to be a bandit or a kidnapper?
Ya, na nikakuwa mtu kama vile bandit ama kidnapper ama terrorist. Mtu yeye akamwambia, mimi nataka kuenda hapa basi kuchomoka tu hapa kwa hospitalini niende maisha ya nje. Mwanzo nimeishi maisha magumu zaidi na sasa nataka kuchomoka ara zenye hizi. Come on. Wakati wa huo madaktari wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na Nurse Loreto wale kuingilia. Huku akamuuliza hapa basi, mtu huyu unaenda wapi? Rudi kwa hospitali mara moja. Sasa Loreto naye alimuuliza jamaa, unawezaje kuwa unavuta bangi hapa na we ni mgonjwa?
Give me a cigarette. I almost had a heart attack over here.
Ha? Vuta hata we moja. Ha? Daktari, unasema uvutaji wa bangi ni mbaya, alafu wewe pia unaomba bangi uvute. Kamwambia ndio tugikatia. Maisha ni gumu sana.
Out of
Lakini alimuuliza kwa nini huyu mtoto anataka kutoroka. Lakini akamfahamisha hapa basi huyu mtoto hana wazazi. Babake aliuawa hivi karibuni, mamake naye alikufa hapa basi akimzaa.
social.
Wakati ambapo alikuwa anajifungua huyu mtoto, mamake akaiaga dunia.
All
Babake naye amekuwa hapa basi hashughuliki na yeye. Na hatimaye ameweza kuuawa na mtu asiyejulikana.
is running perfect.
Sasa huyu mtoto anasema anataka kutoroka, anasema anataka kuchomoka ara zenye hizi, anasema anataka kwenda. Huyu mtoi anasema hapa basi yeye anataka kwenda. Alright.
Placate.
Hebu tuchomoke ara zenye hizo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, tuweze kupata huyu mama sasa. Huyu mama ako na machungu sana tena zaidi.
But I am in no way ready to talk about my grandson.
Na alikuwa ameitwa hapa basi, huyu mama alikuwa ameitwa na psychiatrist. Yaani psychiatrist ni wale watu wanajifanyaga wamesoma sana, ati anaweza kuangalia hivi akuambie ni nini kinakusumbua. Unaweza kuwa na shida hata kutibu, lakini ajaribu kusolve problem yako. Kumbuka kuna watu wengine nao wanajifanyaga sasa ati wamesoma mpaka masomo inatokea kwa nywele. Kama huyu Venye ati mtu anaendaga unasoma mpaka unapata digrii, ni wenye wanasomaga wanapatiwa farasi. Badala ya digrii unapewa baradhi juu ya wewe masomo yako umesoma zaidi. Sasa kuna jamaa moja hapa ni kati ya hawa watu hawakosagi tu mavitabu. Sometimes hata unaweza pata watu kama hawa wanajifanyaga wamesoma sana, unawapataka baka wako na vitabu ambazo hakuna kitu zimeandikwa, lakini wanataka tu waone wamebeba tu vitabu. Unapataka wakati mwingine wako na kalamu yenye haina rangi, lakini bora tu ati sasa amebeba tu vitabu. Ni watu kama sasa huyu ni psychiatrist. Mama na yeye kuna kijana wake aliuawa. Baada ya kijana wake kuuawa, yeye akaapa in one way or the other. Jina lake huyu mama hapa basi ni Mrs. Menderson. Mrs. Menderson yeye anakuaga ameapa in one way or the other, lazima ataweza kufanya revenge. Lazima ataweza kufanya revenge in one way or the other. Kwa hivyo psychiatrist alikuja kumuuliza, why can't you let this go? Mbona hapa basi usije ukawacha hii mambo hapa basi iwezi kuenda? Mbona usije hapa basi bila shaka paro ukasahau na haya mambo yote basi na uweze kusamehe? Lakini mama alidai ndani ya moyo wake kuna chuki, na hiyo chuki inaweza toka tu iwapo anaweza jua wenye waliweza kuua kijana wake basi wamekamatwa na wakawekwa ndani.
I already see feeling.
Mama akadai hapa basi bila shaka pale kijana wake aliuawa kinyama. Mbele alipelekwa kwa msitu akamwagiliwa tomato sauce na kisha wanyama wa msitu wakaitwa wamkule. Sasa yeye chenye kinamuumaga zaidi ni kwamba na kuiti hata hakupata nafasi ya kuweza kuzika yule kijana wake. Hakupata nafasi ya kuzika yule kijana wake.
The little
Chenye ambacho hapa basi alipataka nafasi ni kuona tu mifupa.
to be
Kwa hivyo yeye angetamani sana mwenye aliweza kumuua kijana wake, pia na yeye apelekwe kwa msitu, amwagiliwe tomato sauce na kisha wanyama waitwe wamkule.
is his
Hivyo ndivyo Mrs. Menderson anataka.
standably
Kijana wetu na yeye ndiye huyu Wolfgang. Anajua vizuri sana yeye ndiye alihusika na kifo cha babake huyu mtoi. Hicho ni kitu ambacho anajua vizuri sana. Alihusika na kifo cha babake huyu mtoi, na anasikia mtoi hana mamake, sasa hana mtu mwingine. Kwa hivyo atakaa hospitalini tu kutibiwa. Na sasa anatibiwa nini? Anatibiwa stress, na ni mtoto mdogo. Hana mtu wa kukaa na yeye, hana mtu wa kumshughulikia, hana baba wala mama. Oye. Kwa hivyo alikuja kauliza mtoi, unaweza taka nini? Mtoi akamwambia yeye anaweza taka tu kwenda upande wa nje aone maisha. Mwanzo babake aliishi kumfungia na amededi. Sasa ameletwa hapo hospitalini. Wale watoto wengine basi bila shaka pale shule zikifungwa wanaendaka kucheza. Yeye badala ya kucheza, badala ya kupelekwa picnic na outing, yeye anapelekwa hospitalini. Na hapo ndipo alipatia jamaa wetu picha akamwambia, hapa basi mimi ningependa kwenda kama wale watoto wengine, basi niende pahali kama hapo, niweze kujibamba, niweze kuogelea, niweze kufanya vitu kama hizo. Hivyo ndivyo ambavyo ninataka. Ninataka hapa basi kujibamba. Mwanzo mimi ni mtoto na ni haki yangu ni kuwa mtoi. Hapa basi kujibamba. Nataka tu kujibamba. Hiyo tu ndio nataka. Na kwa hivyo kama hapa basi wewe una huruma yoyote, nisaidie kujibamba.
I wish I could help you.
Why?
Na hapo ndipo aliambia mtoi hapa basi mimi nitakusaidia. Sasa mtoi anamuuliza kwa nini? Kumbuka hawezi akamwambia ati kwa sababu aliua wazazi wake. Hapana. Alimwambia kwa sababu mimi ni mtu mzima na wewe ni mtoto. Na chenye tu ambacho unatamani ni kujibamba, nitakusaidia kujibamba. Kama unatamani tu sasa hapa basi kujibamba, mimi nitakusaidia kujibamba.
and God and
Na kwa hivyo alienda akasain ati yeye ni babake huyu mtoto.
Anataka kumpeleka ajibambe na kisha atamrejesha. Unaona? Na juu mtoto hapa basi wazazi wake walidedi, management ya hospitali haikuweza kugundua haraka ati kwamba na kuiti huyu hapa basi mtoto huyu siye babake. Na mtu huyu naye anataka kujibamba, mtu huyu anataka kujibamba, anataka kufurahia, anataka kutembea. Kumbe ara zenyewe hizi kuna gaidi amekuwa akimfuata jamaa wetu. Kuna gaidi amekuwa akifuata jamaa wetu. Haya, mtu huyu akasema nataka kukaa nyuma. Kwa nini wewe kaa nyuma, wacha maswali mingi.
King, why are you being so nice to me?
Kwa nini unakuwa mtu mzuri?
Some other time.
Nitakujibu siku ingine. No, unasikia tutakaa na wewe, tunakaa na wewe alafu gari iendeshwe na nani? Kuna gaidi. Kuna jangili ambaye hapa basi ako bampa tu bampa na huyu jamaa wetu Wolfgang. Ashalala. Huyu jangili wenzake waliweza kuuawa na Wolfgang, na kwa hivyo yeye anataka sasa kumwangamiza Wolfgang ikiwa kama revenge, ikiwa kama ni kulipisha kisasi. Anataka kumwangamiza hapa basi Wolfgang. Alright. Ashanana. Cheka maneno. Na kwa hivyo ikawa ndivyo hivyo hapa basi Wolfgang alikuja kutafuta pale ambapo kuna park alete mtoi. Jangili naye ndiye huyu. Cheki venye amestunya. Huyu ndinamũthemwe tu ya nda. Kũmũthemwe ya nda. Agatahĩka muoyo. Huyu jamaa anamgonga gumbi moja tu ya tubo. Anatapika uhai. Haya. Hii ni maso hii. Hii ni maso. Hii ni maso. Ala. Alright. Ashanala. Na basi ikawa ndivyo hivyo hapa basi kuna Tato Park ambalo liko ara zenye wizi. Kuna pale ambapo hapa basi watu wanakujaga kujibamba na kadhalika. Welcome to Tato Bay. Asante sana. Mtoi ni kufurahia hapa basi bila shaka paradise ni kama hii. Asante sana hapa basi wakiwa na jamaa wetu. Yeye anakuja tu kama roboti. Wolfgang. Huyu jamaa bana machezo manzi. Wale watu wameua wanaweza jaa kaburi mzima.
Hi, welcome.
Haya, karibuni hapa Tato Bay. Tunataka kutembea. Kutembea huku mtu akifika tu ni kutembea, kulipa na kutembea. Lakini alimwambia huyu manzi, nataka kukulipa $1,000.
Oh, need a tour guide for the attractions in Redding. Most of them are...
I'll pay you $1,000 for
I'll pay you $1,000 uweze kuwa our tour guide. What? Uweze kukutembeza na this is 500.
just 500.
Hii ni 500. Lakini tunataka wewe utembeze huyu mtoto. Na nimekulipa. Hii ni mshahara yako ya mwaka mzima. Ha! Kumbuka mtazamaji, Waswahili husema pesa ni mvunja mlima. Si ati pesa ilienda ikavuja mlima, mlima ikavujika. Ni kitu kama hiyo. Manze anafaa kukaa kwa reception, lakini wakati alipata ati atapatiwa $1,000 na anapatiwa hapa basi 500 hapo hapo. Acha hiyo reception ikae. Hii ni mshahara yangu ya mwaka mzima, na nikiongezewa pesa ingine ni mshahara yangu ya miaka 2.
His name is Wolfgang, not my dad.
Hey! Yeah, that guy anaitwa Wolfgang and he's not my dad. He's not your dad.
He is serious.
Anakuwaga serious, akoragwo arakarĩte ũguo, ndirĩ ndona igego rĩake.
I just meant that he's serious about showing you a good time.
Na mbona anataka kukufurahisha namna hiyo lakini haisuru. But Maria alimwambia hapa basi Lisa, he is not my dad. Naye Kimedero ndiye huyu. Kichwa rrrr, akawasha bangi. Kimedero. Huh? Unaniweza? No hule. Kare ucio basi kamwanza sasa. Amejua huyu gaidi amemfuata. Na najua hapa basi bila shaka pale moja kati ya magaidi wenye aliua ni brother yake huyu. Moja kati ya magaidi wenye aliua ni brother yake huyu. Kwa hivyo huyu ako na machungu zaidi. Na ni jitu. Wewe pata madondi. Ni wale watu wa kukula na kushinda gym. Ni wale watu wa kukula na kushinda gym. Ololo yaye. Sasa naye hapa basi hawa hawana habari kuwa hapa kumedhoka. Ololo yaye.
You see a lot of sights.
Washalala. Hapa basi ni mazoezi venye hujawahi ona.
Wolfgang is parked.
Yaani ni jitu ambalo limekula mazoezi.
Huku mtoi tu anaonyeshwa hapa basi venye paki inakaa, ili hali upande mwingine vita zimechacha kuchacha bishi dogo brother wapenzi watazamaji. Kametamba vibaya sana. Unanifuata unanifuata namna gani? Ha? Unanifuata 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 kitu gani? Ha? Unafuata mimi, unafuata mimi, unafuata mimi. Na gudisia kunenyo mo. Jamaa wetu akaanza kuhisi kitifutifu. Anahisi kitifutifu. Katambe bado. Ili jitu limestunya, liko na maso. Chukua. Kamata na wewe. Chukua. Uko na maso sana. Ha? Pata. Chafuliwa. Nafuata, unanifuata, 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 unanifuata kitu gani? Ha? Nani? Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe nani? Nisamehe. Unanifuata, unanifuata kitu gani? Ruacha amemfuga design kama hiyo. Akasikia wanakuja. We! Ni nini? Akawaambia namna gani? Ati I fell. Ni kuanguka.
What happened to you?
Are you okay?
I fell.
Ni kugoa. Umeanguka ukifanya nini? Nimejitega nikaanguka. Kuja nikuongezee mshahara. Kugwaku. Lisa akashindwa. Kwani kaya andũ agima magũaga? Kwani watu wazima du andũ agi mkogo? Anajiuliza watu wazima wanaangukaga kweli?
Okay.
Lisa kaambiwa sasa, kuanzia leo hii kazi yako ni kufanya huyu manza aweze kujibamba.
So,
Kila sehemu na kila kona ya hii Turtle Bay Park. Nataka umtembeze hapa basi huyu mtoi mpaka aweze kujibamba. Na akamwambia nitamtembeza mpaka pahali kwingine ya kuingiagi watu. Mwanzo kuna meli, kuna nini. Manza akauliza unataka kutembea nini? Maria akadai I want them all. Nataka kila kitu yenye iko huku.
boats and cabins and tours of historical places. So just let me know what sounds fun. The list goes on.
I want to do them all.
I wanna do them all. Hii ni kumaanisha anataka hapa basi kujibamba na kila kitu ambacho kiko rahisi. Na kwa hivyo akaanza sasa kujibamba. Ashalala. Alianza kujibamba. Hapa ndipo watoi wanaletagwa, dogo brother mpenzi mtazamaji. Pahali kama hapa ndipo watoto wanaletagwa kujibamba. Naona? Hapa ndipo watoi wanaletagwa hapa basi kujibamba, kufurahia, kusherehekea na kusherehekea na kusherehekea. Na kumbuka ndugu brother mpenzi mtazamaji, basi ni vizuri hata wewe unapeleka mtoto wako pahali kama hapa. Kwanza kanaona ile wewe yo anatamani sana.
Will you please?
Okay, nyie endeleeni kujibamba. Mimi niko hapa. Kwanza akacheki kama kuna hatari. Warembo, Masire Queen wako hapa wamekuja kujibamba. Kumbuka kama kuna watu wanapenda kujibamba sasa nao ni Masire Queen. Masire Queen pale kama hapo utapata akaona kutoa nguo mbele ya watu ni criminal. Si ni criminal. Ati kupiga MCA wako si ni criminal. Sasa hapa basi akaona yeye hataki kuwa criminal, kwa hivyo anatoa nguo akiwa nini? Akatoa nguo design kama akabaki akiwa na bikini ili waweze kujibamba. Asante sana. Hey wewe, kwani ulipata bwana? Akadai hapana, huyu ni baba ya huyu mtoto. Tena Maria akadai, I said he is not my father.
No, I'm just showing him and his daughter around town.
I already told you he's not my dad.
I already told you he's not my dad. Because is he married?
I don't know.
Mimi sijui.
I'm
Okay, mimi ni wa kumtembeza tu, ni kulipwa. Naye mama anashindwa. Hi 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 hi. Ule, hey, kwanza jamaa wetu akatoa nguo. Ala, tamuona mimi ni spetsnat. Cheki sasa manze kutamani jamaa wetu, alimtamani akamtamani akamtamani mpaka akakosa akaanguka kwa maji. Cheki. Raya! Wala yaye. Ashalala. Ni ile anauliza huyu mtu kama huyu ako na maso. Ero mtazamaji, mimi kwa Instagram naonaga watu kina Moati wanashindwa wakifanya mazoezi na wajazigi. Unaweza shindwa kwa nini Kenya watu hakuagi na maso? Mtu tu anakuaga na maso, nishaona anashidaga gym ni oti na Omera na Kato. Kwanza huyu Kato wa Kibera. Hao tu ndio watu nishaona na maso. Hao watu wengine wanashidaga kwa Instagram. Unaona mtu ati anaonesha venye ako kwa gym na ukimwangalia amekonda kuliko jiri. Sasa unashindwa kwani wanakosaga kukula ama wanaenda kwa gym ama namna gani? The more wanafanyaga mazoezi, the more wanakonda. Hata mimi nashindwa kwani wanaendaga gym. Ni watu wachache sana unaonaga huku watu wanaenda gym na unaona wako na maso. Unaweza shindwa kwani wana nini, ni nini wanakulaga. Alright. Mtu yeye aliletwa kujibamba. Ndivyo nakufahamisha mtazamaji, ni vizuri kuwa na mtoto unampeleka pahali kujibamba, pahali kama huku anafurahia maisha. Furaha ni kitu muhimu sana. Kumbuka inasemekanaga ukifurahia siku moja unaongeza maisha ya kuishi mwezi mzima. Kwa hivyo ni vizuri kufurahia, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Lakini sasa ile shida inakuaga huku, ukiwa mtoto ati badala upelekwe pahali kama huku ukafurahie, unasikia kabwe we thoma we. Na saa hiyo shule zimefungwa. Hii ndio maisha inakuaga ya Afrika. Maisha yanakuwa gumu sana. Shule zimefungwa na bado unasoma. Shule zinafungwa alafu mnarudi shuleni ati ni shule zimefungwa alafu mnarudi shuleni. Sasa maisha ni gumu. Maisha ya Mwafrika ni gumu sana mtazamaji. Ati shule zimefungwa lakini mmerudi shuleni kusoma masomo mengine inaitwa tuition. Kwa hivyo shule zimefungwa na mnasoma bado na shule zimefungwa. Maisha inakuwa gumu. Unaona? Ukisema ati unataka kwenda kucheza na abu, hapana, soma. Na shule imefungwa. Maisha inakuwa gumu sana. Ati wewe utakuja kuwa daktari lakini unasoma art and craft. Na unaambiwa utengeneze kiti na mishumari. Na wewe unataka kuja kuwa daktari, uniambie itasaidia namna gani? Mambo mengi sana mtazamaji tulisoma na hautawahi ona kwa maisha. Hesabu zingine ulifanyishwa haitawahi pia nowhere. Lakini ukisema upelekwe pale kama hapo kajibambe, nasikia ukiambiwa dhoma. Oh yeah. Maisha ya Muafrika ni ngumu. Ukisema ati upelekwe ukajibambe unaambiwa enda ukalime. Sasa hiyo ni Sunday. Naona? Maisha yanakuwa ngumu sana. Ni kweli wakati kama huu, wakati siku za holiday hivi, watu wanafaa kuwa wakijibamba. Unaenda pahali kama huku, unaona tumeli, unaenda Mombasa, unaenda. Ukiwa mtoto unatembezwa. Unaona kitu kama hii. Lakini mtoto wa Muafrika akisema upelekwe ukajibambe, unasikia koma thio kome, lala usingizi. Sasa unalala usingizi na ni wakati umeamka, unawezaje kuamka kwenda kulala? Ni vizuri kuwa mzazi. Unapeleka mtoto pale kama huku anajibamba. Unaona? Anajibamba, anaona venye maisha iliko, anafurahia kuwa Mkenya. Anasherehekea kuwa Mkenya. Anafurahia shule imefungwa. Anaamuka kwenda pahali sio kuamka kulala. Unaona? Sasa yule mtu huyu aliletwa pahali kama huku, na hizi vitu si ati hakunaga. Kenya hizi vitu zote ziko, kujibamba iko. Ni vizuri kupeleka mtoto wako pahali anajibamba. Unaona? Kumbuka kama venye nimekufahamisha, kulingana na utafiti wenye umeweza kufanywa, wakati unafurahia unaongeza maisha yako. Wakati unafurahia unaongeza maisha yako hapa duniani. Na kwa hivyo ni vizuri sana, ni vizuri sana hapa basi bila shaka pale kukutafuta na kujua sehemu kama hizi. Sasa cheki hawa walikuja kujibamba. Uko kwa kameri na unakaa kama wewe uko ndani ya samaki. Unaona? Design kama hiyo. Sasa huyu jamaa wetu Wolfgang alimpeleka yule mtoto hapa basi kujibamba na kadhalika na kadhalika, na anafanya hivyo Kisha na maana ako guilty. Kumbuka aliua babake yule mtoto, na babake yule mtoto ndiye tu mzazi ambaye babake yule mtoto ama yule mtoto alikuwaga na yeye mwanzo. Mamake alikuwa ameiaga dunia wakati wa zamani zaidi, zamani za yule mtoto kuzaliwa, ndio siku ambao mamake aliaga dunia. Ala, na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale ndio sababu jamaa wetu anafanya yale mambo yote. Wakati huo huo ndiye huyu sasa naye Mrs. Mendelson. Mrs. Mendelson, kumbuka yeye ndiye hapa basi ambaye this time round amekomboa jamaa wetu, amemkomboa jamaa wetu Wolfgang. Kwa nini amkomboe Wolfgang?
Rules.
Kisha na maana Wolfgang siku hizi ni mercenary. He's a special forces wa Russia, yani Russian Spetsnaz retired.
Dates
Na anafanya kazi siku hizi kama akiwa mercenary.
are so
Na huyu mama kijana wake aliuawa, na baada ya kuuawa alipelekwa kwa msitu akamwagiwa tomato sauce. Wanyama wa msitu wakakuja wakamkula. Kwa hivyo mama ako na machungu sana. Licha na kuwa masakast, wahubiri, mapasta, watu wa kila aina wamemhubiria na kumwambia the best thing ni kusahau, lakini yeye anadai hata waitaka kuona kifo cha yule mtu alihusika na kifo cha mtoto wake, lakini anataka asikie huyo mtu amekufa. Alibonga na wanapolisi wakamkamata yule jangili na kisha wakamwachilia. Hiyo ikaendelea kumtia mauchungu. Mwanzo, just imagine, alitafuta ushahidi, yule jangili akakamatwa na akawekwa ndani, lakini hatimaye akawachiliwa ati kwa sababu ya kukosekana kwa ushahidi.
unsuccessful. Hard.
Kwa hivyo chenye ambacho sasa mama anadai, hata akiongeleshwa na nani, hata nani amwambie, anataka tu kusikia yule gaidi.
So
Mwanzo mpaka anajua jina la yule gaidi. Jangili anajulikana kama vile Jimmy ama ukipenda James Thompson. Na James Thompson bado anatembea, bado anaendelea na uhalifu, bado anaendelea na ugaidi, na ili hali aliua kijana wake huyu mama. Kwa hivyo mama hataki kujua na hataki kusikia.
lazy.
Yeye anataka tu kupata habari hapa basi yule gaidi amekuliwa na wanyama. Hivyo tu, hivyo tu ndivyo hapa basi anataka huyu Mrs. Thompson Shasha.
Now, I have a call to make.
Ala,
Stacy
alimuita yule secretary wake na akamwambia, usinibebe vibaya, lazima unajua story kuhusu kifo cha mtoto wangu. Hicho ndicho kinanisumbua kichwani mwangu.
was destroyed by a random act of street violence.
I know about your grandson.
Najua kuhusu kijana wako, kila mtu anajua. Nenyewe kila mtu akona uchungu. Mwanzo there is no way hawa watu wanaweza ua kijana wako na kisha hatimaye ati sasa huyu jamaa bado anaendelea na ugaidi, bado anaendelea na uhalifu huku mtaani. Hapana, that was bad. Hiyo ilikuwa gani mbaya sana tena zaidi. Alright. Hatimaye basi naye jamaa wetu Rich anakuwa ni muuaji. Huyu mtoi hajui hata hapa basi, bila shaka pale Risa hajui kwamba na kweti huyu jamaa ni muuaji. Ala, waliendelea kujibamba, kisha mama akampigia simu, anamuuliza umefikisha wapi? Kumbuka tayari huyu mama ni mtu mpaka ameokoka, ni mama ambaye ako na pesa, lakini anataka kitendo chenye kilitendewa mtoto wake kitendewe yule gaidi. Kwa hivyo aliambia jamaa wetu, kwa nini hakuna ripoti umetuma? Hakuna crew? Hujanifahamisha basi kazi umefikisha wapi? Mimi nataka kusikia huyu James Thompson akiwa amemalizwa. Nataka kusikia huyu James Thompson akiwa ametambarizwa. Nataka kusikia James Thompson amemalizwa tayari. Hicho ndicho kitu ambacho ninataka kusikia mimi. Hicho ndicho kitu ambacho ninataka kusikia. Wakati huo huo hapa basi bila shaka pale kamtoi kanaendelea kujibamba, Lisa kwa ara zenye wizi na hakikisha hapa basi kamtotoka anapata raha hapa basi huku. Unaona? Kajua kila pahali. Na ako hapa kwa sababu alilipwa.
Maria tells me that you're not her father.
Yeah, kwa nini unafurahisha huyu mtoto tuseni kama ina wewe sio babake?
Lakini alimuuliza, si uko na macho? Huyu mtoto anafaa kufurahi. Huyu mtoto anafaa kufurahia. Ni haki ya mtoto kufurahia akiwa mtoto mdogo. Mwanzo asipofurahia namna hii akiwa mtoto mdogo, atafanya hivi akiwa mtu mzima. Wirorere, huyu ni mwana. Anajibamba. Usipofanyia mtoto wako hivi akiwa mtoto mdogo, atafanya akiwa teenager. Ndio mateenager wanasumbuaga wazazi. Kwa sababu wakati walikuwa watoto hawakufanya hizi mambo. Mtoto ni afanye utoto akiwa mtoto. Otherwise ukimzuia kufanya utoto atafanya utoto akiwa teenager na atakusumbua sana. Hujaiona teenager akiwa na utoto.
You serious?
Sasa kumbe naye Lisa anakuwaga na boyfriend.
All right?
Boyfriend yake ndiye huyu.
And get back to me, okay?
Haya, nakumbuka sasa Lisa. Boom! Nimeshinda gym. Jikita mazoezi. Manza akamcheki. Nakumbuka sasa Lisa ameshinda na jamaa yetu Wolfgang, na Wolfgang maso kifua peke yake inakaa kama ugali ya kilo 4.
Run.
My dear, unaisema bado unaendaga gym? Siku hizi baka nacheza movie. Korage dhaka nani? Na kwani gym yako ni ya kukoda?
That's perfect.
Ai, hati ya we. Unakisikia nikianza kucheza movie nafikiria ni mchezo.
Where?
The Ottumwa, Iowa Film Festival accepted my short film.
Yeah, short film yangu imekubaliwa. Sasa unacheza filamu ukiwa maheja ama kuwa na yule mtu ako na maso kabisa. Sinakwambia anashindaga gym. Na nishaona watu wako na maso. My dear, sasa wewe uko na maso? Niko na maso. Ndorora iniũrũ lenyewe rĩrĩ gũkwĩra. Kwani maso mtu anaangaliaga wapi? Kai oye. Yaani wanaume wenye wako na maso wakiitwa unaenda. Sinaona baka nimenunua nguo za kucheza sinema.
Yeah.
Yaani tuseme watu wako na maso wakiitwa unaenda, si ndio? Kwa nini? Na baka kwani upatagi nini six pack? Nimeona mtu ako na maso. Na nikajua maso unaweza kuwa na maso baka moyoni mwako kuwe kuko na maso, uko na roho ya kujitolea. Sasa we hujai nunulia mimi hata handkerchief. Na mtu akikwambia umpatie kama $1,000. Oh.
So
Tuseme for example ni mimi ni demu yako, nikwambie give me $1,000. Unaweza nipatia hivi tu niambie umenipatia. Niki, nikupatia namna gani?
I ran.
Okay, nikukuuliza tu nakuuliza, kulingana venye unasema venye uko na maso. Mimi nikiangalia maso naona mifupa, kitu ya kwanza. Ya pili, umeishi kwenda gym na nikusota tu nasota. Ninaomba Mungu anipatie bwana mwingine. Ati bwana mwingine? Si ndio? At least mtu ako na maso, mtu ambaye akienda gym badala ya kukonda tunaona anauga. At least mtu anapata six pack. Unajua hii ni kama laana. Unaamkaga tunaenda gym. Unaendaga gym. Sijaiona kuwa tena six pack. My dear, mimi kunona yangu iko kwa damu. Nolete thakame nie. Damu yangu iko na maso. Unaweza ona juu. Unaweza ona juu sina ati six pack, lakini damu yangu nikakutolea. Utaona venye iko na maso. Hapana. Mimi nataka maso hivi, ninaona hivi mtu ako na maso. Wacha nikwambie. Kwa dagomea maso no matire hinya. Kuna watu wako na maso na hawana nguvu. Amini hivyo. Siwezi amini my dear. Kwa sababu for example, hebu angalia uso yako ni kukonda. Hebu angalia mifuko yako, unaendeleaga tu kusota. Oh, my dear, ndukamake. Siku moja nitatajirika. Ati siku moja? Mimi sitaki mambo ya siku moja, ni utajirike saa hii na ukuwe na maso saa hii ama nikuache. Unajua venye kuna wanaume wako na maso na wako na pesa, mtu anaweza toa $1,000 akupatie kwa kazi kidogo. Sasa mimi nataka nifanye nini? Niende nikaibe? Heri uibe, lakini at least angalau nijuage niko na mtu ambaye ako na pesa na ako na maso. Sasa wewe ni kwenda gym na unakonda, unaenda kazi na unasota. Kwani wewe alafu unaniambia ati umenona damu? Nani ako na haja na damu yako?
Damu ni yako, jiwekee. Mimi sina haja na damu, damu ni ya nini? Nataka kitu maso hivi, naona hii ni six pack. Nalingia madem. Sasa wewe unaendaga gym kila siku, na the more una gym the more you koda. The more unafanya kazi the more unasota. Si unajua pesa at least mtu ananunua kitu kama muguka. Sasa oh, okay. Pesa yako ni ya muguka. Mimi nikae hapa nikiwa dem nang'ang'ana kufanya kazi na chali yangu aweze ninunulia kitu. Demu mwingine alinunuliwa kafix. Mimi hata wheelbarrow hawezi ninunulia. Okay, no kugulira tuge gari ya waya. Naweza kununulia hata kama ni kagari kawaya uone nikununulia kitu. Sasa wewe ni mwanaume kweli? Wewe ni mwanaume? Wewe ni mwanaume kweli? Wanaume wakiitwa utaenda? Mimi naona tukiwachana. Mtazamaji, wanawake ni funny. Sasa juu ameona mtu ako na maso, ameona wake amekuwa bure. Although pia kuna wanaume wengine mtu anaweza kukubo. Hata sisi wanaume kuna mtu utakuwaje na demu hujai mnunulia hata maua? Ati unaamkaga kazi yako, unaamuka kwenda gym ukuje ulale. Na saa hiyo hata upati six pack. Alala yaye. Alright. Lakini ni kwa sababu Lisa anakaa karibu hapa basi na Wolfgang. Na Wolfgang hapa basi is a very serious man. Wolfgang sasa aliendelea basi na kazi ya kutafuta walioweza kuhusika na kijana wake hapa basi na kifo cha kijana wake Mrs. Mendelsohn. Na akapata habari kuhusu pale mapo magaidi wanaelekea. Ala. Alright. Na kwa hivyo moja kwa moja basi akachukua ndege akawaacha hapa basi bila shaka pale Lisa wakiwa na yule mchoi, na kisha akaamua kuelekea moja kwa moja kutafuta hapa basi majangili. Majangili ambao waaminika wako hapa basi kwenye mission ya kwenda kuvamia mzee fulani, na hao majangili wanaweza wakajua pale ambapo James Thompson alipo. Mwanzo kibarua chenye ambacho Wolfgang ako nacho this time round ni cha kutafuta hapa basi James Thompson ambaye aliweza kuhusika na kifo cha kijana wake Mrs. Mendelsohn. Alright. Na hapa beshi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, majangili walikuingilia wakapata huyu mudhee woye. Huyu mudhee tayari ametekwa nyara na hichi kikosi cha kimajangili, na hichi kikosi cha kimajangili kinafanyaga kazi pamoja na James Thompson, na chenye ambacho hawa majangili wanataka huyu mudhee apige simu nyumbani, hawa magaidi waruhusiwe kwenda kwake kuchukua pesa ambazo ziko kwa safe. Safe ni pahali watu wanawekaga pesa zao kwa nyumba. It's like a home bank.
We know all about it. And now we have your address.
We have your home address.
If you touch my family, I'll kill you.
Tafadhali msicheze na familia yangu. Mudhia kambo chenye ambacho tunataka ni upige simu nyumbani, uambie bibi yako all is well, na kuna mtu unatuma afunguliwe safe achukue pesa.
30 cameras. They're recording all of this. In the morning, the
Mudhia akamwambia na mjue hapa kuna kamera. Mudhia akaambiwa huoni tumevaa mask? Tunajua kuna CCTV.
That's why we're wearing masks.
That's why we are wearing mask. Hata mwenzangu ako na mask. Kwa hivyo CCTV haiwezi ikatutambua sisi. Chenye ambacho tunataka ni upige simu nyumbani, uambie bibi yako afungue safe na apatie huyu mwenzangu. Usipofanya hivyo, tutakuua, tutaenda kwako nyumbani, tuue watu wako wote na tubebe chenye ambacho tunataka. Kwa hivyo fanya hima mudhee, piga simu nyumbani, uambie bibi yako akubali tubebe safe, atupatie hiyo safe tuende nayo.
I won't.
I won't do it. Ndigo thina ndi mukuru nie.
Go over here.
Muthee akwambia mimi sitakuwa maskini kwa sababu nikuwapatia pesa zangu zote. Nitaishi kukula nini? Na sina pesa zingine. Sipelekagi pesa kwa bank. Mimi pesa zangu naekaka kwa safe. Alafu niwapatie. Ai, heri kudedi kuliko kufilisika. Heri ni dedi kuliko nikae nikuwa maskini. Nishindwe kusomesha watoto wangu, nishindwe hapa basi kupatia familia yangu chakula. Ili hadi nyinyi mmechukua pesa zangu zote. Hiyo nayo sitakubali. Hiyo nimekataa.
Okie then.
Muthee alikataa.
He'll call us when he gets there.
Okay. Kama umekataa, Tutaenda. Tutumie force na tuchukue kila kitu. Huyu akatangulia, ndikidaiwa kokorokakara. Bora nimesikia ni kama kuna mtu. Alright. Jangili wa kwanza akachomoka. Kumbe jamaa wetu ameshafika ara za nyawizi Wolfgang. Ameshafika ara za nyawizi tayari Wolfgang. Haya. Kuja kipande hii. He? Wanaiwa kuku. Kamata. Chukua. He? Kwani kuna football huku nasikia dung dung. Mudhani kung'ang'ana kujifungua faster faster. Kung'ang'ana kujifungua. Amesikia ni kama kumekuja msaidizi. Bololo yaye. Ashalala. Huyu alinyongwa. Bogwa gateru. Bogwa gateru. Bogwa gateru. Bogwa gateru. Nyongwa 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 na mkono moja. Cheki. Nyongwa na mkono moja hadi kumalizwa. Wolfgang Spetsnaz retired. Why? Abana machizo. Mwenzake naye ndiye huyu. Amesikia tayari hapa basi kumekuja, hajui ni nani ambaye amekuja. Jamaa yetu akaona hapa kuna nini? Kuna CCTV. Ishamuona tayari. Akaamua kuvalia mask. Cheki. Akaona lazima hawa magaidi wanavaa mask ili kujuana. Hivyo faster faster akavalia mask. Barabara. Asante sana. Wa Bogwa Gateru. Huyo namuita mwenzake. We Bogwa Gateru. Nani unaita Bogwa Gateru? Haya. Kumbuka anaona mask nadhani ni mwenzake. We kwani unijui nani Thande Ikara? Ate Thande Ikara. Thande Ikara kitu gani? Kwani unitabui mimi ni Thande Ikara? Thande Ikara huyu sio ati huyu sio mwenzako. Huyu ni Wolfgang. Huyu ni Wolfgang. Jangili mishoni zao hapa basi zimeweza kufail. Yule jangili hapa basi mishoni yao imeweza kufail. Ashalala. Ulolo yaye. Shambuliwa. Wolfgang. Elewa sababu ya Wolfgang kuingilia wizi. Wolfgang anataka kujua pale ambapo James Thompson alipo. Yuataka kujua pale ambapo James Thompson alipo. Mwanzo James Thompson aliweza kuhusika na kifo cha mtoto wake Mrs. Mendelsohn. Thadaikara alipigwa risasi ndio huyu. Thadaikara. Wololo yaye. Nani nipeleke polisi? Mimi kwa majina yangu naitagwa Thadaikara. Brother yangu mwingine naitagwa Rokomohu.
That I won't kill you.
Where's Jimmy?
I just need to know where your friend is.
I'll tell you anything, man, but just don't kill me.
Where is James Thompson?
Ako wapi James Thompson?
That bastard?
Oh, huyo jamaa?
Yeah, to give him to you, man.
Kwanza hata ako na deni yangu nitakwambia pahali aliko. Provided you promise me you won't kill me. Akamwambia I give you my word. Mimi I promise you not to kill you. Kama utaniambia pale ambapo James Thompson alipo. Kwa hivyo huyu hapa basi gaidi alielezea pale ambapo James Thompson alipo na akapatia na maka direction. Akamwambia kama unataka kujua pale ambapo James Thompson alipo, ako huko. Kuna mtu anaenda kuua kwa msitu. Na kumbuka umenipromise hautaniua. Okay, mimi sitakuua. Siwezi kukuua, I promise you. Ashalala. Alivuruta hapa basi gaidi mpaka pale ambapo mzee alipo. Yule mzee ambaye hapa basi bila shaka pale alikuwa anatekwa nyara. Asante sana. Mzee akafunguliwa speed speed. Ndipo mzee wakati mzee alifunguliwa, kwanza naogopa kumbuka, naona huyu jamaa ako na mask. Mimi sio mwenzao, mimi ni muokozi. Mzee akakumbuka kuna gaidi mwingine. Oh, sio wewe? Oh, kuna mwingine anaenda kushika familia yangu.
The other one is dead.
The other one is dead. Oh, hey, alikuwa anaenda kwangu. Hey. Wacha nikuambie, Mungu anakujaga wakati tu ambao unafaa. Mungu anafikaga right on time. Mimi nimepromisiwa sitauawa. Kwa hivyo nikana bahati. Watu. Wewe nataka uwe huyu mtu.
You want me to kill him?
You want me to kill him? Nimempromise sitamuua.
Oh.
Mimi sijaiua hata panya na tena kamera zitaniona.
Go to jail.
Hata mimi kamera zimeniona.
And so will I.
CCTV zimeniona nikiua.
Sasa wewe lazima na wewe uue huyu mtu ili kuhakikisha hautaweza kunisema na hatimaye utaweza kuerase. Juu wewe ndio una control kila kitu huku, utaweza kufuta hizi footage zote za CCTV. Na tena huyu mtu ni gaidi, lazima akufe. Na mimi nimempromise sitamuua. Ai. Kwa nini mpromise hutamuua? Sijui, nilikuwa nataka wewe umuue. Na hiyo si ni dhambi, si nitaandikwa kwa kitabu cha kwenda ahera. Mambo ni mawili. Nimeokoa maisha yako, nikaua moja kati ya magaidi. Na nikapromise huyu sitamuua. Kwa hivyo muue ama niwaue nyinyi wote wawili. Okay. Sasa mtu anauawa namna gani? Nikuuliza mzee, siku ya Christmas ulichinja nini? Ah, nilichinja kabuzi basi. Imagine hii ni buzi. Oh. Ni imagine sasa ni Christmas. Ndio. Na kuna kabuzi kanafaa kuchomwa kanyama choma. Kazi imekuwa rahisi. Ni kuimagine tu ni kabuzi. Alafu sasa kanataka kukuliwa Christmas. Watu wanataka kukula buzi na ni Christmas. Mzee alichangamkia gaidi akamunyo. Yaani mzee ili aweze kufanya mauaji lazima afikirie kitu kama Christmas. Alafu imagine venye ambavyo kabuzi unaweza kachinja vizuri, alafu watu wachome wakule. Yaani Christmas. Kumbuka siku ya Christmas inafikaga unapata mbuzi zinakuwa marafiki. Unapataga mbuzi zikiongeleshana. Oh me. Me. Me, mathigũkũ maya magathira rĩ. Unapataga tu mambuzi zikiulizana hizi masikukuu zitaisha siku gani juu. Ukakuwa wewe ni mbuzi, ifike Christmas unatoroka juu mbuzi zinaoneagwa. Unashindwa mbona sio nguruwe. Tofori guthinjwo guthinjwo. Haya, alright. Kini ndivyo maisha yalivyo. Kumbe naye Lisa alikuwa gara zenye wezi na alipigwa simu na jamaa yetu akaulizwa kwa nini hauko pamoja na mtoto, lakini akadai yeye kuna mkufu fulani wake aliweza kupoteza ara zenye hizi na ndio anatafuta. Akaambiwa okay, kama unatafuta mkufu nipe dakika chache nikuje. Ala, kumbuka sasa akina Lisa pamoja mpaka na huyu mtoto wanaonaga ati sasa Wolfgang ni mtu mzuri sana, na mtoto baada ya kutembezwa anarudigi hospitalini. Anatembea tembea anarudishwa hospitalini. Anatembezwa anarejeshwa hospitalini. Ala, ashalala. Na mmoja kati ya madaktari zaidi, daktari fulani kwa jina Loreto, aliamua kuchunguza kama kweli Wolfgang ni babake Maria. Mwanzo Wolfgang anamchomoaga Maria ara zenye wizi huku akidai ati yeye ni babake. Aha. Alright. Wakati wa huo naye Lisa akiwa pale ambapo anatafuta mkufu, kijana wetu basi bila shaka pale Wolfgang alikuingilia. This time round hapa basi round Wolfgang alikuingilia hapa basi bila shaka pale na metal detector. Metal detector ni ya nini? Ni kwa sababu Manzari aliweza kupoteza mkufu yani chain ara zenyewe hizi. Kwa hivyo jamaa wetu amekuja na metal detector.
Hey.
Juu hapa ni kwa shamba na kuna nyasi nyingi zaidi. Sasa hii metal detector itasaidia kujua pale ambapo ule mkufu ulipo. Tena itaweza kuokoa wakati, itachukua wakati mfupi zaidi kujua pale ambapo basi bila shaka pale ile metal detector ipo. Asante sana.
Sure.
Manza akapatiwa mpaka gloves akafahamishwa basi tutaweza kutafuta huu mkufu faster faster chap chap. Ala, siku hizi technology hapa basi imekuja kufanya kazi iwe rahisi, mambo inakuwa rahisi.
Oh, it's a silver cross. It was my grandmother's.
Manza kada ule mkufu basi ulikuwaga wa nyanya ya nyanyake, nyanya nyanyake akawachia nyanya yake, na nyanya yake akawachia mamake, na mamake akamwachia.
After
Na kwa hivyo ni mkufu ambao hapa basi unafaa kuhifadhiwa, na ni mkufu basi wa kifamilia ambao haufai kukosekana hata kidogo. Ni mkufu na ambao haufai kukosekana hata kidogo, mwanzo ni mkufu wa kifamilia.
beer heirloom.
Asante sana maridadi. Nikawa basi ndivyo hivyo, alianza kutafuta hapa basi ule mkufu design kama hiyo. Kijana wetu aliendelea basi kutafuta ule mkufu. Asante sana maridadi, pozi kabisa. Endelea kutafuta ule mkufu.
It was really
Ala, huko manze namwambia, manze, mimi nilikuwaga na boyfriend lakini sasa nataka bwana. Dogethe, si utafute. Nataka bwana mzuri ambaye ako na maso, Na six pack. Dogiaga huwezi kosa, utakosa namna gani six pack? Alafu awe anapenda watoto hata kama sio wake. Unaona mtu kupata kitu kama $1000 sio gumu. Unaona? Juu unaweza kuwa na watu wengine kama Niko. Niko ni nani? Boyfriend yangu ameishi kwa gym na venye moa amekaa kwa gym the more anakonda. Mpaka naona kama ni wa kina Jiri. Juu hii kukonda amekonda vibaya. Mkufu yako ndio hii. Mwanza alifurahia gai. Ema. Yaani umeipata. Asanti. Asanti. Uko na bibi? Bado. Asanti. Sasa mambo ya kuniuliza kama niko na bibi imetoka wapi? Ni kusema tu asanti. Okay. Twende tukaangalia mtoto. Yaani jamaa wetu tu anakuwaga serious. Mimi naona miaka imesonga. Nafikiria kuolewa. Nikiwa mtoto nilienda nursery. Kakuwa mkubwa nikaenda primary. Nikaenda college nikamaliza. Nikatafuta kazi nikapata. Sasa pahali nimefika, imefika umri wa kuolewa, lakini siwezi olewa na Nick. Nick amekonda. Nick anafanyaga gym, hapati six pack, hapati maso. Nick hawezi pata $1000. Kuna mtu maybe Mungu atanipatia bwana mzuri. Tukamake. Bwana anatokaga biguni kwa Mungu. Mungu ndiye anatayarishaga. Marriages are made in heaven. So usijali. Na hapo hivyo kwenye hujasikia mtu maybe hivi hivi anataka bibi. Nikisikia nitakwambia. Twende. Sasa mazi anashindwa. Mbona huyu mtu asiniambie anioe? Anashindwa sana. Mbona huyu mtu asiniambie anioe? Lakini jamaa wetu yeye hayuko huko. Hapa na hapa kuna katoto. Huyu mama akicheki yule mtoto anakumbuka venye kijana wake aliweza kuuawa. Anaona hapana. Miss Menderson akiona hapa basi vijana huko yoyo. Kana kega, kana kega. Katoto, watoto ni wazuri mtazamaji. Katoto, katoto anafurahia sana. Nafurahia sana. Kisha nakumbuka grandson wake aliweza kuuawa, nakumbuka yule kijana wake aliweza kuuawa. Anadai hapana. Na kwa hivyo alidai hapa basi yeye anataka tu kusikia yule James Thompson amekufa. Mwanzo James Thompson ni gaidi. Na si hata ameua mtu mmoja, ameua watu wengi zaidi. James Thompson anafaa kuuawa. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka para Mrs. Menderson hawezi akapata amani kwa vyovyote vile. As long as huyu hapa basi bila shaka para James Thompson ako uhai, as long as James Thompson ako uhai, Mrs. Menderson hawezi akakaa kwa amani.
Large
Mwanzo huyu jamaa si eti tu ameua huyu hapa basi mtoto wake Mrs. Grandson wake Mrs. Menderson, hapana. Ameua watu wengi na anaendelea kuua. He should die. Miss Menderson anadai huyu jamaa anafaa kudedi. Kwa nini awachwe akae akiwa uhai? Never. Anakaga tu kukunywa kamnyweso kwa sababu ya mawazo, kutuliza na kumaliza mawazo aliyonayo, akijua ako uhai. Sasa naye Loreto alijua Wolfgang sio babake yule mtoi. Kwa hivyo alikuja kumuuliza, why do you lie?
You've been lying to the nurses. You told them that you were Maria's dad.
Yes.
Kwa nini unadanganyana ati wewe ni babake Maria? Hiyo ni vibaya. Na kuanzia leo hii hautawahi patiwa Maria tena unless kuwe na nurse wa kuandamana na wewe. Wakati unampeleka Maria kujibamba, lazima kuwe na nurse wa kuandamana na wewe. Otherwise Hakuna siku utapatiwa Maria tena. Hatujui ni sababu gani unasaidiaga Maria. Hatujui ni kwa nini unachukua Maria unaenda naye unamrudisha. Hatujui. Na kwa hivyo sisi kama hospitali tumeapa, as long as unataka kwenda na Maria lazima upatiwe nadhi. Nurse. Kwa hivyo Maria alikuingilia kwanza, alikuwa anataka kutoroka tena. Ni nini? Ha? Nimesikia ati hatutawahi enda na wewe pahali. Sasa nilikuwa nataka nitoroka mimi mwenyewe nikutafute. Lakini Loreto alimwambia, kwa sababu huyu mtoto ninaona kweli anahitaji mtu wa kumwangalia, then mimi kama Loreto nitakuwa naandamana na wewe wakati unapeleka huyu mtoto kujibamba. Si ungesema tu unataka kwenda pahali tunaenda. Sasa mtazamaji, nilikuambia mademu. Mademu ni watu, ni viumbe ambavyo design waliumbwa na Mwenyezi Mungu, ni design nyingine huwezi ukatabua. Kwa sababu sasa Lisa alikuwa na boyfriend na alimtupa kwa sababu ameona nani? Kwa sababu amemuona jamaa wetu Wolfgang. Na kwa hivyo sasa alianza sasa kujiogeresha ati sasa venye atamkatia. Naitwa Lisa. Niko single and ready to mingle. Ukawa hauna bibi, naweza taka kuolewa. Sasa hiyo ni mazoezi anafanya kwa kioo. I die. Maisha ni gumu, mtazamaji, maisha ni gumu, gumu sana. Kupata bwana pia siku hizi imekuwa gumu sana, mpaka unafanya mazoezi. Lakini wacha sasa venye ambavyo Lisa hapa basi amejitayarisha venye atajitetea na kumkatia Wolfgang, wacha hapa basi aone Wolfgang amekuja na Loreto.
Oh, Wolfgang's just a big...
Haya. Kwani alioa pia mimi kujua? Alijam. Haya Lisa.
Welcome to Jones Valley.
Karibuni, ni kujibamba kujibamba. Leo anaenda kujibamba hapa basi kwa meli fulani. Okay. Sasa nakwambia Lisa aliumwa kuona kumekuja ati Loreto. Sasa hiyo ni nini? Penye nimefanya mazoezi usiku na mchana, venye ambavyo nitajitetea niseme ninataka bwana. Sasa alafu immediately sasa kuna kuja mtu mwingine na huyu ni kwanza nimeona amekuja ni Slay Queen, kwanza amevaa kinyasa. Hii ni mambo gani sasa? Na nimekesha nikifanya mazoezi. Watu wengine unaona kabisa mtu amekaribia kupata bwana, wewe na wewe unajiigiza. Kwa nini unajiigiza kwa mchanganyiko? Mimi sitakubali mtu akaribie mtu ambaye ninataka kuambia ninampenda. Amekasirika sana. Amejam. Hana furaha. Kwa nini mambo ikuwe namna hii? Kwa nini? Amekasirika sana sana. Hataki hii maneno. Amejam sana. Alright. Hatimaye basi aliweza kukuingilia design kama hii. Kamtoi kameshampenda hapa basi Lisa. Kumbuka hakana wazazi. Lakini akiona huyu habari yangu badala amekasirika baka badala amsalimia mwambie ati habari yako. Habari yangu. Mimi niko mzuri, ni kama yeye anajisalimia, habari yako. Oh, habari yako. Okay, habari yangu ni mzuri. Habari yangu. Lisa anajisalimia. Lisa hii kitu imemwai, hajafurahia hata kidogo. Lisa hajafurahishwa na ana imagine mkatane na mtu venye mtu anasalimiaga mtu ati habari yako, mambo, uko aje? Yeye anamsalimia ati habari yangu, niko aje? Kisha akakuja akamwambia, kwani ulioa? Nilikuwa nataka kukuambia hakuna haja ya tuwe watu wengi, mtoto ni mmoja, hakuna haja tumwangalie tukua watu wengi, si tuko wengi, si hao wengine wengi waende tubakie kama kawaida tu venye tunakuwa, hakuna haja tuwe wengi. Ni daktari, hakuna mtu mgonjwa. Nasikia vibaya sana Lisa, lakini ni mtoto ajibambe hapa, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Asante sana mtoi kujibamba sasa barabara. Asante sana maridadi, asante.
Kawa basi bila shaka pale na stara kama hiyo, mtu yeye anajibamba.
Long.
Kumbuka hapa basi bila shaka pale, dogo brother mpenzi mtazamaji, na kufahamisha ni vizuri kujibamba. Ni vizuri kujibamba, ni vizuri basi ukiwa mzazi ufanye mtoto wako aweze kujua Mount Kenya, ajue hapa basi paka zote ziko Kenya. Ni vizuri kufurahia na kuenjoy nchi yako ya Kenya. Kumbuka hapa basi bila shaka pale, kwa wale ambao wajui kama ni serikali ya Kenya iliweza kutoa all taxes kwa Wakenya ambao mnaenda kujibamba, haulipi tax kama watu wa kutoka nje. Kwa hivyo ni vizuri kujifunza kuwa tourist wa Kenya. Unaona? Hizi vitu ziko, kitu kama hii, wacha kuona kama hii kitu iko. Huh? Angalia kitu kama hii, hata wewe kuwa ni vizuri kujua Kenya. Unaenda Naivasha, unaenda Kisumu, unaenda Malindi. Naona? Unaenda pahali kama nini? Unaenda Nyahururu, Kirurumoine. Unaenda hata pahali kama Dodoli, unajionea tea wera. Unaenda Kenya, Kenya ni kubwa. Kuna pahali mingi ya kujibamba mtazamaji. Unajibamba tu, yani unafurahia vitu kama hii, kitu kama hii unaona inatema maji design kama hii. Ziko huku Kenya. Kenya, Kenya, Kenya hii. Kama wewe ni mzazi unapeleka watoto wanafurahia hii mambo, wanaona. Kwa sababu usipopeleka mtoto wako aone mambo kama hii, ataanza kufanya hizi tabia akiwa mudu mzima, na atakuwa na tabia mbaya akiwa mudu mzima. Kwa hivyo wacha mtoto ajibambe na atembee Kenya akiwa mtoto mdogo. Hii ni mambo ambayo inafaa. Unaona? Sasa unaona kitu kama hii, mtu unafaa kushajua na ukabebwa na kitu kama hii. Ni vizuri mtu kujua kuogelea. Sasa naye ndiye huyu Lisa. Loreto, nataka kukuuliza tu. Umeolewa? Uko na bwana? Ama do you have a boyfriend? Hapana, niko katika harakati ya kutafuta tu. Oh. Na nikipata siwezi mind. Najua kupata bwana sio rahisi siku hizi, lazima ukibisane. Na ukiona mtu maybe ako pahali na ako peke yake na ako lonely, unamuuliza kama anaweza taka at least hivi kwenda hivi akuwe na bibi juu nikutafuta. Okay, nikuulize Loreto, unaweza chukua mtu wa mtu for example? Si ndio? Ukiona mtu ashughulikii wake, unamchukua tu. Loreto, tunaweza heshimiana. Hiyo tuseme sio mwaka huu. Oh yeah, Lisa. Lisa ako na stress, mtazamaji. Lisa ako na stress sana kwa sababu yeye aliwachana na Nicholas kwa sababu Nicholas amekoda. Na sasa yeye anataka kumchukua Wolfgang. Chenye amebakisha tu ni kujitetea. Kujitetea tu ndio inampea stress. Kujitetea tu ndio inamkwaza. Kujitetea ndio inamkwaza. Hapa basi bila shaka pale huyu mwenzi wetu Elisa. Alright, siku nenda muda nenda hapa basi bila shaka pale jamaa wetu wakati anaendelea hapa basi kufanya uchunguzi kivyake. Rutikando hapa basi bila shaka pale anapalia na kina Loreto wakiwa na Lisa hali kadhalika na Maria. Kumbuka kijana wetu Wolfgang wakati alikuwa anafanya revenge ya kifo hapa basi bila shaka pale cha bibi yake, hapo ndipo aliweza kumaliza babake Maria. Hakuwa anajuaga kwamba na kuiti hapa basi bila shaka pale babake ama mamake Maria aliaga dunia wakati alikuwa anajifungua Maria, na wakati alifanya uchunguzi na kujua hivyo, hapo ndipo aliweza kukula kiapo kwamba na kweti yeye atahakikisha huyo mtoto kwa jina la Maria ataishi maisha mazuri. Richa na kuwa hapa basi bila shaka pale yeye sio babake wala mamake, lakini kwa sababu anajua vizuri sana yeye ndiye aliweza kuhusika na kifo cha babake huyu mtoi, na anajua sasa mtoi hana mtu mwingine wa kumwangalia wala wa kumcheki, basi akakula kiapo hatawahi ruhusu huyu mtoi kuteseka, hatawahi kubali Huyu mtoi hapa basi kupata taabu, atahakikisha huyu mtoi anakaa na furaha siku nenda siku rudi. Kisha na maana hapa basi lazima aweze kulipa dhambi na makosa yake ya kuua hapa basi bila shaka pale babake huyo mtoi. Mtoi hajui ni kwa nini basi huyu mtu na si babake anamfurahia na anamshughulikia design kama hiyo. Hali kadhalika mpaka Lisa hajui ni kwa nini hapa basi bila shaka pale Wolfgang anamshughulikiaga hapa, anamshughulikiaga huyo mtoto, anamjali huyo mtoto.
To his
Hapa basi Lisa hajui, hali kadhalika hapa basi bila shaka pale ukipenda Loleto hajui, hamna mtu ambaye anajua, hata mtoi mwenyewe hajui. Lakini ukweli ni kuwa hapa basi Wolfgang anafanya kila kitu kuhakikisha huyo mtoto anakaa kwa furaha, anafanya kila kitu kuhakikisha huyu mtoto hapa basi amepata yote yenye hapa basi anafaa kupata.
maybe
Waliendelea kujibamba cheko maneno. Asante sana maridadi pozi kibisha, wakiwa wote watatu. Lisa apende asipende lazima aweze kuzoea kukaa na Loretta. Jamaa wetu akaanguka kwa mto design kama hiyo, ikiwa ni katika hali tu basi ya kuendelea kuwafurahisha na kuwabamba. Huwaga anawaacha wakati mwingine mtoto anarudi hospitalini, wakati mwingine hapa basi bila shaka pale anaenda anafanya mauaji na anarudi. Lakini sasa alishajua pale ambapo James Thompson alipo, na kwa hivyo alimfuata James Thompson.
from his
Imekuwa ni kawaida yake James Thompson kuteka watu nyara, anawaleta kwa msitu. Ndio huyu sasa James Thompson. Imekuwa ni kawaida yake, anamleta kwa msitu kisha anakumwagilia tomato sauce, unakuliwa na wanyama. Sio mara ya kwanza, ya pili ama ya tatu, ni kitu ambacho amezoea. Sasa kuna huyu jamaa maskini alikuja akakamatwa na akafungwa design kama hiyo. Amekuwa moja kati ya hawa magaidi, lakini amejua mambo mingi sana kuhusu huyu gaidi. Kwa hivyo yeye na mpenzi wake wauawe.
What?
Babarai, unajua mambo mingi sana kutuhusu. Mpaka waliweza kuingia kwa safe yangu na ukaiba pesa. Na wewe ni gaidi mwenzetu. Mpaka unaniibia chapa. Kwa hivyo ile kitu iko, mpenzi wako tutamchoma ili kuficha evidence. Lakini wewe na wewe nitakumwagilia tomato sauce. Wewe ni mtu wa 20 kuleta hapa na kumwagilia tomato sauce. Wanyama wa mwitu wanakuja wanakukula.
And all they need to do is smell you.
Wanyama wakisikia harufu yako, ndio hii tomato sauce. Hii ni kukumwagilia tu, wanyama wasikia harufu wakuja wakukule. Jueni mwenzangu, nastaki kuona ukikuliwa ama nikikuua. Kwenda kuua manzi. Bash, barabara. Jamaa wetu aliweza kukuingilia sasa. Wolfgang aliweza kukuingilia faster faster, akafungulia manze na akamwambia sasa, wewe manze chomoka barabara. Wewe chomoka, you are the only innocent person here. Wewe boyfriend yako ni gaidi na wewe tu ndiye tu ambaye hapa basi mtu nimechunguza na kajua uko innocent. Kwa hivyo toka hapa, nenda kabisa na usiwahi rudi nyuma. Kisha wacha nikabidhiane na hawa majangili, acha nikabidhiane na hawa magaidi. Mwenye amekamatwa hapa basi pia ni gaidi, ni moja kati ya hichi kikosi cha magaidi, ni moja kati ya hawa magaidi. Ni venye tu aliweza kuwaibia, hata kama yeye ni gaidi mwenzao aliweza kuwapora. Manze, she was the only innocent person. Na unaona walikuwa wanataka kumteketeza Wolfgang. Nitaua huyu, ati utaua huyo, si ni mwenzako? Wacha nikusaidie kumuua. Huyo ni mwenzako, mimi sina huruma na yeye. Huyo ni mwenzako, sina huruma na yeye. Nyinyi ndiye nataka zaidi. Kwanza we James Thompson, uliua mtoto wake Mrs. Menderson, uliua grandson wake Mrs. Thompson, utapenda Mrs. Menderson, utapenda. Wakati huo huo, moja kati wa magaidi ndiye huyu. Aha. Kabidhiana na wale majangili sasa. Ni huyu jangili kwa jina la Geshohe Kigonyoku. Geshohe Kigonyoku ndiye huyu Geshohe Kigonyoku. Geshohe Kigonyoku. Wewe mnakujaga kuua watu wa rahisi, siku zenyu zimefika mwisho. Geshohe Kigonyoku wololo yaye anawindwa na jamaa wetu Wolfgang. Geshohe Kigonyoku, jamaa wetu ndiye huyu, na sasa leo amevalia maska. Asante sana maridadi. Geshohe Kigonyoku, Geshohe Kigonyoku ndiye huyo.
Gichuhi Kigonyoku. Gichuhi Kigonyoku anachukua position hapa ni kwa msitu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa ni kwa msitu. Ala, The Punished ikiwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Ai, James Thompson wako hapa majangili wote wawili, James Thompson wakiwa na Gichuhi Kigonyoku. James Thompson amekuwa akiletea wanyama chakula, hapana, chakula ni binadamu, just imagine. Wololo yaye ashalala. Gichuhi Kigonyoku ako wapi? Gichuhi Kigonyoku anawindwa na jamaa wetu Wolfgang. Wolfgang is a Russian Spetsnaz retired. Gichuhi Kigonyoku ndiye huyu. Gichuhi Kigonyoku ni brother yake manze kwa jina la Kahiũ Gatuhu. Aha. Gichuhi Kigonyoku. Gichuhi Kigonyoku. Gichuhi Kigonyoku anawindwa. Ashalala. Gichuhi Kigonyoku yuwawindwa. Jangili kwa jina la Gichuhi Kigonyoku anawindwa. Ai, hapa ni kwa msitu, kwa hivyo anajificha. Gichuhi Kigonyoku pigwa marasasi bila kuhurumia. Gichuhi Kigonyoku pigwa marasasi bila kuhurumiwa. There is no mercy for the merciless. Hakuna kuhurumia watu ambao hawana huruma. Hakuna kuhurumia wanyama. Hakuna kuhurumia wasio na huruma. Hakuna cha kuwahurumia. Amewinda sasa ama huyu James Thompson. James Thompson awindwe sasa. James Thompson. James Thompson awindwe. James Thompson. James Thompson. Wewe. Wewe. Ashalala. James Thompson. James Thompson anawindwa sasa. Ulolo ya fasta fasta hapa basi, bila shaka para marasasi imeisha na kisha kuweka magazine kwa lile pisto lake. Ikakwama. Waswahili husema siku ya nugu kudedi ikifika miti zote huteleza. Jamaa wetu akaweka magazine. James Thompson, you killed Mrs. Menderson grandson. You are gonna kuinamia. Na Mrs. Menderson akapigiwa simu. Akaulizwa nataka niue huyu mtu ama nimfanye namna gani? Lakini Mrs. Menderson akadai anataka kuona huyo gaidi mara ya mwisho. Before you kill him, I wanna see him. Nataka kumuona. Amefanya niishi na machungu. Amefanya maisha yangu iweze kuwa ngumu zaidi. I want to see that man. Na kwa hivyo Mrs. Menderson ndiye alikuwa amemlipa Wolfgang. Nakumbuka mdozi ni mdozi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, mdozi ni mdozi, na mdozi akisema kitu hivyo ndivyo basi hicho kitu kitafanywa. Dosi ni dosi, donga ni donga. Dosi ni dosi mtazamaji, donga ni donga. Kwa hivyo donga limesema linataka kumuona huyu gaidi bishi, na kwa hivyo hapa basi donga akisema nataka kumuona huyu gaidi, lazima basi donga aweze kudunda. Mwanzo jamaa wetu Wolfgang hakuwa na ugomvi, hakuwa na ubaya, hana vita na yule jangili kwa jina la James Thompson. Jamaa wetu Wolfgang alikuwa amelipwa hapa basi bila shaka pale na Mrs. Menderson ahakikishe hapa basi huyu gaidi kwa jina la James Thompson amekamatwa. Na sasa huyu Mrs. Menderson ndiye donga, ndiye mdozi, na akiwa kama mdozi amedai hapa basi bila shaka pale anataka kumuona. Akiwa kama mdozi amesema hapa basi anataka kumuona huyu jangili kwa jina la James Thompson, na kwa hivyo bila shaka pale anataka kumuona na lazima aweze kumuona. Na kwa hivyo hapa basi aliweza kudunda huyu Mrs.
Yes.
It's really him.
You have the wrong man. I don't even know what this is about.
This is about you shooting a machine gun off in the middle of a neighborhood. 16 of your bullets entered my little baby grandson's room. One of those bullets killed him. Now I'm here to kill you.
Ma'am, I don't know anything about your grandson. I'm willing to face the law. Just call the police. Let them sort this out.
The police? The police have already arrested you over a dozen times for other crimes. Every time they let you go. The police care more about the rights of murderers than protecting the public. They never even caught you for killing my little baby grandson. I'll bet they never solve your murder either.
Look, your man killed two of my friends in cold blood here today. Let's not let this get out of control. You don't even have proof that I did this.
Somebody recorded you doing it on their phone. They gave the footage to the police, but the police did nothing.
There is no need to converse with this creature. I do not want you to lose your nerve.
The only thing you have to worry about is whether or not you have the stomach to carry out my vengeance.
I like your style.
Ma'am, no, please.
Shooting him would be too merciful, too quick. The pain you cause my daughter and me will last the rest of our lives. I think you'll suffer the rest of yours, however short it may be. That's perfect. Mr. Wolfgang, that's the worst thing I've ever heard.
This isn't right. You don't want to see this. You don't want to see... No. They'll tear me apart. Come on. I can agree to. Oh, God, don't do this. Don't do this to me. Don't do this to me.
When the raccoons and the mountain lions start biting you, and they will, think of me.
You can't do this. You can't do this to me.
Okay, guys. Thank you again for coming out here. So, as you guys may know, Redding is the second sunniest city in the whole United States, and it's the sunniest city in California. We also have the most fun attractions, right? And so since we live in such a vacation paradise, I was thinking that I would like to take Wolfgang's lead.
To help people?
Yeah, that's what I would like to do. And Wolfgang, I don't want you paying for anything. Now that I'm not supporting my boyfriend anymore, I can take the three of us out and one person who's in need once a week.
Is that why we're here?
Mm-hmm. There's someone in that house who needs our help.
Who?
It's a little boy who was injured by a drunk driver. He's disabled now and he's lonely. He lost both his parents in the car accident and his grandma's too elderly to take him out in his wheelchair. So I was thinking that we could go take him out to do some fun activities and show him that he's not alone. Are you guys with me?
Yes.
Yes.
You two go ahead, I'll be right there. Hello.
You've given me closure, Mr. Wolfgang. You've also given me new purpose.
How so?
It felt good, making the world safer by doing what we did.
I agree.
There's a lot of bad guys out there. So many children are falling victim to violent criminals.
What do you want to do about it?
I've got the money, if you've got the bullets.